Kamati ya ujenzi kwa sogeeni hapa. Mlitakiwa mjenge majengo mangapi kwa mujibu wa hizi fedha ambazo mlipewa?
Ni majengo matatu.
Majengo matatu.
Ndio.
Na hela hizi zilizofika jumla majengo mangapi?
Ni majengo manne. Kuna OPD, maabara, X-ray, mama na mtoto.
Ehe. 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 Kichoma taka
Tunataka ndio kipo kule.
mmeshajenga?
Bado
Sina chenye kipo kwenye hesabu.
kipo kwenye hesabu.
Naomba niweke sawa.
Lakini
Choma taka kipo nyuma ya. Hela kichoma taka mnafanyia nini?
bado hatujaanza.
Mpaka sasa hivi tumejenga majengo mangapi?
Mpaka sasa hivi tumemaliza majengo ambayo ni matatu, la nne ndio lile tunaendelea nayo.
Majengo mangapi? Lile pale.
Ndio.
Kwa hiyo milioni 500 ni majengo mangapi? DMO. Mmeambiwa milioni 500 majengo mangapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya fedha ni kujenga jengo la wagonjwa wa nje, kujenga maabara pamoja na kichomea taka. Lakini kwa kuwa kwenye kituo hiki tayari kulikuwa tuna kichomea taka high tech kabisa, tuliandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tukabadilisha tukajenga x-ray ambayo hata fedha ya pili ambayo inaelekeza kujenga maternity complex na laundry.
Ehe, mmebadilisha.
Hiki kituo bahati nzuri tayari kina jengo la theater na laundry tayari ipo ambayo mkandarasi anatumia kama maabara ya one stop border post. Kwa hiyo tukaomba tena kibali cha kumalizia phase ile la phase 2 imalizie x-ray na vile vile iweze kufanya ukarabati wa majengo haya ya zamani ambayo yapo, ambapo tulijibiwa na kupewa kibali hicho. Kwa hiyo majengo mapya ambayo yatakuwepo ni jengo la wagonjwa wa nje, extension hii ya mama na mtoto ambayo sasa hivi wanapiga plasta, jengo la maabara hii x-ray pamoja na walkway ambazo zitajengwa. Majengo ambayo yapo tayari ambayo yalikuwa kwenye maelekezo, lakini bahati nzuri hichi kituo wanacho ni jengo la theater alafu na kichomea taka pamoja na hiyo laundry.
Sasa ili yamalizia pale kuweka hizo PVC
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, PVC tulizokuwa nazo design hii hapa zilituishia, na mzabuni amesema kwamba atatuletea muda wote ule kwa ajili ya kumalizia pale.
analeta lini?
Atuambia leo ni Jumanne, sema leo anaweza akatuletea.
Sasa saa ngapi?
Saa 10. Saa 10.
Hajaleta, mpigie simu hapo. Mwambie analeta saa ngapi? Mpigie. Alafu pia nataka nijue hivi vifaa nyie kamati ya ujenzi huwa mnakwenda wenyewe kwenda kununua au mnaletewa na halmashauri?
Tunaenda sisi wenyewe kununua.
Mnaenda nyinyi wenyewe na mnajua bei ya kila kifaa. Mnajua bati moja mmenunua shilingi ngapi? Ngoja kwanza. Nachotaka kufahamu vifaa kwenye jengo kama hili. Jamani, si kila mmoja anajenga hapo. Humu ndani kuna kitu kinaitwa nondo. Humu ndani kuna kitu kinaitwa rangi. Humu ndani kuna kitu kinaitwa aluminium. Humu ndani kuna kitu kinaitwa saruji. Humu ndani kuna mbao za blundering. Kuna mambo ya masuala ya umeme, vifaa vya umeme. Kuna bati, kuna misumari, Kuna ile vifaa vya mabomba, yani plumbing, kuna tiles. Nataka mniambie, kuna gypsum board. Nataka nijue hivi vifaa vyote wakati mnaenda kununua mlikuwepo?
Zipo kamati mnunuzi.
Vitu gani ambavyo hamjashiriki kwenda kununua? Bati. Bati moja mmeambiwa shilingi ngapi? Mnajua bei ya bati moja? Nyinyi sio kamati ya ujenzi hii RPC tu kamati hawa mara hawatupi majibu ya uhakika. Kwa sababu nyinyi ndio si ndio kamati ya ujenzi. Mwingine kutoka halmashauri ni nani? Engineer. Ehe, bati moja mmenunua shilingi ngapi? Nyinyi mmesema vifaa vyote mlikuwa mnashiriki kwenda kununua. Nyie kamati za ujenzi ndio mnaotuangusha. Kwa sababu unajua siku zote tunavyoenda kwamba tunaenda kununua, tunaenda kujenga jengo kwenye halmashauri. Kinachotakiwa ni kwamba kamati za ujenzi Za kwenye kituo hiko cha afya wanatakiwa waende wakashiriki moja kwa moja kule dukani. Sio mnaletewa bati leo tunaleta gari na shusha hapo muda sio mrefu. Nondo zinakuja, sijui rangi inakuja, nini sijui tiles zinakuja, zipokeeni hapo. Tunataka tujue shilingi ngapi mmenunua. Nyinyi ndio kamati ya ujenzi, tuambie. Vinginevyo mimi wakamate wenyewe niweke ndani kwa sababu mnakuwa mtupi majibu ya uhakika. Kwa sababu unavyozungumza milioni 300 ni hela nyingi mkijenga majengo haya matatu. Sasa milioni 500. Ehe, mmeshiriki kwenye majengo gani? Mmoja mmoja. Ehe, mama hapo. Mmeshiriki kwenye kununua nini na nini?
Upande wa malumalu tumenunua
Ehe, mmenunua shilingi ngapi tiles box moja?
box moja ilikuwa 34.
34. Ehe.
Ndio.
Ehe, material mengine?
Nondo tumenunua
Nondo moja shilingi ngapi?
nondo moja ambayo ni
Ya milimita ngapi? Ya milimita ngapi?
Itakuwa 12.
12,
Shilingi ngapi?
ni 16.
16 nondo ya milimita 12.
23, 23.
Basi mna faida kweli kweli.
23. Hamna, ni 23.
Ehe. Haya twende. Ndoo moja ya rangi. Haya, bati moja. Bati moja mmesema shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bati hatukununua kwa pisi. Tulinunua kwa mita. Mita moja ilikuwa shilingi 17,000 kwa mita hii, mita moja.
Wapi?
Alafu
17,000 bati nani mita moja.
kwa mita moja ndio.
Kwa hiyo mita tatu. Hizi si mita tatu.
Hapana.
Mita ngapi?
Ziko tofauti tofauti, kuna za mita 4.5, za mita 6.
Huko ndo mnakopigwa sasa. Kwa sababu ukishasema mita 2.5, mita 3.5, mwenzako anakuambia hizo bati zako zote ni mita 3. Na wakati mita 3 amekupa 20 tu. Wewe una hakika hujaibiwa?
Hapana, si hivi.
Ehe.
Ndio.
Kwa nini sasa bati mlienda kununua nyinyi na wakati kazi ni kamati ya ujenzi?
Nilikuwa najibu bati zilivyonunuliwa ni kwa shilingi ngapi?
Ah, ndio nataka nijue kwa nini mkanunue nyie na wakati kuna kamati ya ujenzi.
Ndio. Hatukununua sisi. Kamati ilikaa na kupitisha na kwenda kununua.
Ehe, nani alienda kuchukua hiyo?
Mheshimiwa, mimi ndo nienda kuchukua.
Ehe.
Yaani ukweli ni kwamba kwanza ishu ya bati hapa ileta mgogoro mkubwa sana. Nadhani bila mkurugenzi tusingefikia mwafaka. Kwa sababu bati kwanza zilicheleweshwa. Wakati bati zinaletwa, mimi ndo nienda kuzichukua bati. Sisi tuliletewa tayari bati zishanunuliwa. Na nadhani mtu wa kwanza kugombana na engineer ni mimi. Na ndo mtu ambaye niliingia kwenye mgogoro. Kwa sababu mimi nilikataa, nilisema kwamba kwa nini hizi bati wakati zinaenda kununuliwa sisi tukushirikishwa? Lakini tumshukuru sana huyu baba una DMO. Ndio aliosimama na sisi. Lakini inaonekana mimi ni msumbufu hapa. Aliyekwenda kuzishusha bati ni mimi. Mimi na hata na wale watu halafu tulitaka kugombana. Kwa sababu nilitaka nijue kila kitu. Na hata hizo bati ambazo zilipia milioni 24 bado kuna pesa nani kuna zile kofia hatukupewa. Zilipungua. Tulivyoanza kuuliza wakaanza kutusumbua. Manake tatizo hapa ilikuwa ni hilo. Na sisi tulisema mpaka sisi kama kamati tungesimama kwanza tujue. Na tulisemea sana. Mimi baada ya kupewa uenezi wa kata ndio nikajiondoa kwenye kamati. Lakini ukweli basi ndio ilikuwa changamoto hapo. Na wakati huo alafu pale kiwandani Mwakalobo aliniambia kwamba ilikuwa ni tatizo. DC alikuja zaidi ya mara 4 hapa. Nakumbuka mpaka siku ya Jumapili tuko hapa DC alikuja na alifoka. Alisema ukweli na sisi tuliongea ukweli kile tulichokuwa tunakijua. Ndio kwa maana mimi nasema tatizo la bati wao wenyewe kwanza alafu kama ni wizi basi uanzia kwanza alafu. Kwa sababu watu wa alafu walituambia kwamba ilikuwa ni shida kupata material. Na sisi mpaka tunaandika barua kumwomba mkurugenzi kama ikiwezekana tubadilishe basi twende kwenye kiwanda kingine. Tukawa tunaomba mpaka watu wa Taishani mpaka Dragon tulikwenda. Baadaye wao alafu tena wakatutaarifu kwamba tayari wamepata material. Na ndio kwa maana sisi tulikwenda tukaenda kuzishusha bati. Lakini issue ya bati ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa mita hiyo kwetu ilikuwa kwa shilingi 17,000. Ndio bei ambayo sisi tulienda kuipata, na hiyo ni bei ambayo tuliambiwa ni elekezi kwa serikali. Kwa hiyo tulikuwa tuna namna nyingine ya kufanya kama wanakamati. Na hata hizo tiles mheshimiwa, mimi nikuweke tu wazi. Maana mambo mengine labda tusifichane fichane. Tiles tulipigiwa simu kwamba shilingi 45,000 ndio tiles zinapatikana kwa box moja. Bila ujasiri wa kamati hii kushirikiana na mkurugenzi na DMO, Sisi kumuomba DMO tukasema hapana, bora sisi wenyewe twende. Kamati ikanibariki mimi kama mwenyekiti wao, wakanambia nenda. Lakini mimi kwenda, kuna watu walinipinga, wakasema ni kelele, wewe una vurugu, wewe ufai. Lakini mimi nilikwenda mwenyewe mkoani na nilikutumia message. Mimi nilikwenda mpaka mkoani mwenyewe nikafuatilie kweli tiles box moja shilingi 45,000. Baada ya kwenda kuona box moja 34,000. Kwa kuna mambo mengi ambayo sisi tukisema tuanze kuyaweka wazi ni tatizo. Lakini mheshimiwa, sisi tumshukuru Mungu. DC tulimwambia ukweli na DC akasimama kwetu, mkurugenzi tulimwambia akatusaidia sana. Kwa hiyo mimi nikwambia tu ukweli. Yaani kama mkurugenzi DMO na DC asingekuwa upande wetu, yaani umradi sidhani hata kama majengo mawili ungeyakuta. Kwa wakati mwingine hizi kamati zisikilizwe. Wanakamati wengi wanachoka kwa sababu wanakaa hawapati chochote. Mimi leo ni kiongozi wa kata wa chama. Ukweli nikiamua kusema na usema ndani ya chama changu tunasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Siwezi kumficha mtu kwa sababu namuona. Juzi hapo ulimsifia diwani. Mimi nikwambia tu ukweli. Diwani wa hii kata, mheshimiwa, anayoyafanya Mungu atamlipa. Huyu baba angekuwa ni mwizi leo asingeishi kwenye nyumba ya namna ile. Huyu baba anateseka na huu mradi. Mimi huwa napigia simu mpaka saa 9 usiku. Tunaongea, wakati mwingine anatoka nyumbani na kwenda nyumbani kwake, tunaongea watu wawili. Mimi nimekaa pembeni, lakini sio kwamba eti hapa mimi sifuatilii. Na kama tatizo ingekuwa kwa mkurugenzi ningekwambia. Kama tatizo ingekuwa kwa DMO ningekwambia. Kama tatizo ingekuwa kwa DC ningekwambia. Lakini wanaotuumiza ni watu ambao wako nje ya mradi huu. Inawezekana hata maengineer waelewi. Lakini kuna watu ndani ya hii wilaya wanatuumiza. Lakini tunapigwa na watu wajanja walioko nyuma. Hii miradi tunaibiwa sana. Na huu ndio ukweli mimi nimekwambia. Kama mimi ni mwongo na kamati atakuwa upande wangu. Labda waamue na wenyewe, labda ishageuzwa. Lakini ukweli tulikuwa tumeambiwa boksi moja ya tiles shilingi 45,000. Nisingegoma na kuambia na kamati tusikubali uongo. Sisi wenyewe tukaenda kufuatilia. Na nikamwambia mkurugenzi naomba niende Mbeya. Akasema mimi kama unaweza nenda. Nikaenda mwenyewe nikaenda kuthibitisha. Na nikasema hapana. Tulipokuja akasema mbona sisi tumepata sehemu bei rahisi. Na hata hivyo tumeandikia ile zile quotation tumezileta. Mheshimiwa, hebu tusaidiane. Tiles zimekaa miezi miwili, watu hawathibiti, hawatoi ithibati ya kununua bila huyu mama wa manunuzi kuja kusimama. Hata hizo tiles leo ungekuta hata hivi vyumba vingi havijawekewa tiles.
Sasa kwanza ni nani shida?
Mheshimiwa, mengi mengine sio kusema hadharani.
Basi tutafuatilia.
Mimi naomba tufuatilie, tutakuja kujua, lakini ukweli ndio huu nimeongea. Kama mimi ni mwongo, mimi naomba nifungwe. Lakini kama ni ukweli naosema, wale watu mheshimiwa wathibiti, wewe ni mkubwa, wewe ndio rais wetu wa mkoa huu. Kama mimi naongea uongo, niko tayari mimi niwajibishwe. Lakini kama ninachoongea ni ukweli, hao watu wenyewe wafuatiliwe. Kwa sababu haiwezekani uniambie mimi tena unipigie simu saa 9 usiku kwamba 45,000 ndio bei ya tiles.
Nani alikupigia?
Mheshimiwa, ndio kwa maana nimesema mengine tutaongea ofisini kwako. Lakini si ukweli nimekuwekea wazi.
Inatosha. Inatosha. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba yani lazima kwenye hivi vituo tuangalie ubora wa ujenzi, lakini pia sina hakika na kituo cha afya cha Ngonga hali ikoje. Nacho pia na mashaka kinaendeleaje. Sasa mimi ninachofikiria ni kwamba haya majengo kwanza lazima yakamilike. Sasa mimi natoa maelekezo tarehe 25 mwezi wa pili nataka kituo kianze kufanya kazi. Yaani iwe mvua iwe jua. Tarehe 25 mwezi Februari mwaka 2023 nataka hapa awepo mganga mkuu wa hichi, kama ni wa hapa mnamu upgrade atakuwa mkuu wa kituo hiki, mumweke. Kama kuna mtu yote mumlete, lakini nahitaji mwezi wa pili tarehe 25 ndio mwisho. Mkianza kesho kutwa, mkianza wiki ijayo sawa, lakini tarehe 25 mwezi wa pili kituo kio kinaanza kufanya kazi. Lakini jambo la pili, kwa sababu nina timu ambayo inafanya kazi kupitia miradi yote, kuanzia kule Chunya itapita, itaruka Mbarali, itakuja Kyela, tutafuatilia na bado tutaenda jiji kuangalia kama miradi inaendaje. Kwa sababu shida yetu tunayoiona ni kwamba hii miradi ukiangalia hiyo rangi mmeipaka, lakini hii rangi je, ndo ya mwisho au kuna nyingine? Au ndo mmemaliza?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii rangi sio ya mwisho.
Una uhakika?
Ndio.
Haya. Sasa kitu kimoja ambacho naambieni, haya majengo yapitieni tena vizuri, yawe kwenye ubora wa hali ya juu. Tumepita humo ndani tumeona changamoto ni nyingi.
Msilete watu kuwahudumia kwenye vituo ambavyo vimejengwa. Mheshimiwa Rais katoa hela zaidi ya milioni 500 na wananchi nao wametoa hela zao. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hakikisheni mnapitia upya haya majengo yakae vizuri. Lakini jambo la pili, tutaleta timu za uchunguzi kufuatilia miradi yote hasa hii ya afya, ile ya mapato ya ndani, ile ya Ngonga. Kuna kituo cha afya kule Ngonga. Ndio. Kuna hiki hapa. Kuna ile shule pale ya Bondeni A. Zote tutazifuatilia na timu yangu ipo ya wataalamu. Baada ya hapo tutachukua hatua kwa wale watu wote ambao wanakwamisha miradi ya Kyela. Kwa sababu kuna watu wengine wamekaa kazi yao ni kuhakikisha hela ikiingia tu ya halmashauri wanawaza sasa hapa tunapataje hela. Ndugu zangu, nendeni mkakope. Kakopeni. Ukienda benki ukikopeshwa au unaanza kamradi kwa kutumia hela yako ya mshahara na nini na viposhoposho unavyopata, unajenga eneo kako kadogo, baadaye unaenda benki unakopa, anakupa hela, si una hati. Kopeni kuliko hela anazoleta Mheshimiwa Rais. Wewe ndio unageuza kwamba hii sasa ndio nitaenda kununua gari, nitaenda kununua gari kwa ajili ya mpenzi wangu, nitaenda kujenga nyumba, sitafanya nini, haisaidii. Na hela huaga hazijai kutosha hata siku moja. Sana sana utapata dhambi tu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mtu tiles shilingi 34,000, unasema 45,000. Haya, zidisha hizo tiles, walikuwa wanataka kutengeneza shilingi ngapi? Na hizi tiles hapa nimeziona ni 40 kwa 40. Si ndio hivyo? 50 kwa 50. Mwongozo unataka ngapi kwa ngapi?
Mwongozo ni 50 kwa 50.
Sio 60 kwa 60.
Kwenye mwongozo ni 60 kwa 60.
Sasa unataka kunidanganya?
60 kwa 60 kwenye mwongozo.
Yaani ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye mimi nayajua haya miradi yote. Kwanza sisi tumeanzia hapa. Mimi nimeanza kujenga nikiwa wilayani kule Tunduru. Nimemaliza nimeenda Katavi, nimejenga vituo vya afya vya kutosha. Pale Mbeya tumejenga vituo. Pale Mbeya tumemwambia injinia wa wilaya akanunue tiles kwa hela yake. Na amenunua na amefunga. Sasa nyinyi hapa timu ikifika ikiona kwamba tiles mlizoweka ni 50 kwa 50 badala ya 60 kwa 60, manake tumepigwa. Kwa hiyo mtachangiana nyewe, mtajua hizo tiles mnapata wapi. Si mnataka kutuangusha? Hamwezi kutuangusha, mtaanza kuanguka nyinyi. Tiles huwezi kununua tiles. Nimeziona hapo mimi napita. Hivi msifikirie hamna mtu asiyejenga hapa. Hivi kuna mtu hana kibanda chake angalau hata kidogo anajenga jenga. Sasa najua. Ukipita tu unajua kusani hapa kwa kweli. Madirisha sawa, nimeona aluminium mpata nzuri. Aliyowapatia aluminium ni mzuri. Aluminium mlishirikishwa.
Ndio.
Na huyo mtu mlienda mlimuona mkabageni naye vizuri.
Tuliongea naye wenyewe. Lakini hata hivyo tena kuna pesa nyingine ilikuwa imeongezwa ya uongo.
Waliongeza shilingi ngapi?
Mheshimiwa, sikiliza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuombe kitu. Nikuombe sana kitu. Hebu tuwe wa kweli. Mimi namshukuru Mungu sana kuzaliwa Kigoma. Labda kule hamna uongo. Mimi inawezekana mimi na mapungufu. Lakini mkuu wa mkoa, mimi nikuombe sana kitu. Ukiona meseji zetu, wewe tuite. Mimi naomba Mungu sana. Huyu baba huyu. Huyu mzee Mlawa. Huyu baba huyu na huyu mama. Hao watu nyinyi, yani kama Mungu anaweza kuwapandisha wapandishe tu. Yani ni wa kweli sana. Hao wakija wakituambia simameni, sisi tunasimama, kitu kisimama. Mimi nikwambie, kuna baadhi ya viongozi inawezekana wengine wako ndani ya chama changu. Hata wilayani tunapingwa kusema ukweli. Tulishatengenezewa maneno hapa kwamba sisi tunamtukana mkurugenzi. Mimi namshukuru baba alikuwa amefiwa akaambia mimi hujanitukana na kufahamu mdogo wangu hamna shida. Lakini ukweli anatengenezwa kwa sababu gani? Hamisi aondoke kwenye mradi ili watu waje waibe. Tulishafanywa.
Kwanza ukiwa kamati, ukiwa mwenezi wa kata, ruhusiwi kuwa kamati ya ujenzi?
Niliambiwa mimi siruhusiwi, ndio kwa maana niko nje. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati zote.
Nani?
Na mimi nikwambia kitu mheshimiwa, mkurugenzi ananifahamu. Mimi pale ninapoona kuna tatizo, kuna siku mpaka nitakugombana na mkurugenzi akamwambia mdogo wangu kweli nikaufuatilia nikajua ni kweli. Mimi wasiamini tu, hata wewe mkuu wa mkoa leo ukiniambia simama hapa. Usifikiri ukiniambia mimi situfanye hivi kwamba ni mapaka ndio wingi wa paka nitakubali. Nitakwambia hapana, mbona paka zikiwa nyingi zinaitwa tu paka? Ukisema ni mapaka, tutaenda kwanza. Tutaanza kuangalia kamusi. Mimi napenda ukweli. Yaani mimi hata vikao vya halmashauri ya chama, mheshimiwa mkuu wa wilaya anajua, naongea ukweli.
Kwa hiyo wingi wa paka sio mapaka.
Kwa ni paka. Mimi napenda sana kuamini kile ninachokiamini na mimi ndo kwa maana nasema mheshimiwa, ubadhirifu huko kwetu sisi.
Kwani ngoja niulize swali. Hivi kuwepo kwenye kamati ya ukiwa mwenezi wa kata unashindwa kuwa kwenye kamati ya ujenzi?
Waulize kwanza maengineer.
Engineer,
Watupe mwongozo kwa sababu mimi niambiwa nikae pembeni na nimekaa pembeni.
Sogea kwanza pembeni Hamisi sasa.
Mwongozo natumuuliza mtu wa manunuzi ndio anaweza kutoa.
Mtu wa manunuzi kwanza, huyu si mtu tu.
Mimi nilikuwa kwenye manunuzi kama mwenyekiti wa manunuzi na ndio nilikokuwa najua mengi. Nikaambiwa nikae pembeni.
Subiri kwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mwongozo rasmi wa kumtoa kwenye kamati aliye kiongozi wa chama. Hakuna mwongozo.
Sasa ilani inayotekelezwa ni ya Chama
Cha Mapinduzi.
na ilani ya Chama cha Mapinduzi, au kuna ilani ya chama kingine? Huyu hapa anarudi tena kwenye kamati ya ujenzi mpaka kieleweke hapa, sawa eh? Na nafasi yake ile ile, kama kuna mtu alikuwa anaishikilia hapa, yeye atakuwa msaidizi. Huyu anarudi vile vile mpaka tuone hichi kituo kinafanya kazi tarehe 25 mwezi wa pili. Na mtu anayetaka kuiba sio anafanya nini hapa, nyinyi komaeni, kwa sababu wanaonufaika ni wanakera na hao ambao wanaita sijui mapaka sijui paka, kama alivyosema ndugu yangu, hawa tunaenda kushughulika nao, wala msipate shida. Tunazo utaratibu mwingi tu wa kufuatilia nani ni nani, nani anajihusisha na uhujumu wa miradi ya serikali ili tuweze kujua. Lakini wale ambao wazalendo niwapongeze sana. Wale ambao wamekuwa wazalendo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, DMO pamoja na mkurugenzi, tunashukuru, na Mheshimiwa diwani wetu wa Njisi.
Mheshimiwa Diwani,
Niwape siri ya kituo hiki. Kituo hiki nilimpigia simu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikupigia simu.
ni kweli kabisa.
Na Mheshimiwa diwani nikakupigia, nikakwambia nataka tulete kituo cha afya, tukilete Njisi. Uongo?
Ni kweli.
Nilikuwa naomba mimi kwa katibu mkuu TAMISEMI, niliomba hichi kituo kwa ajili ya kusaidia watu wa Kasumulu, kwamba wakipata shida yoyote kwa kwenda kutibiwa ni wapi. Mimi niliandika barua kuomba kule. Nilivyoomba nikakwambia wewe kwamba tunaleta shilingi milioni 500 kwenye kituo cha Njisi. Na ndio maana nikasema leo lazima niende Njisi kwa sababu ninafahamu chanzo ya kituo hiki. Nilipofika Dodoma mbeo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kile kituo cha Njisi pale ni kwa sababu ya mkakati wa border post, lazima tuwe na kituo kikubwa cha afya ambacho kinajitosheleza kwa mambo mengi. Ndio tukapata hiyo hela. Sasa maana yake tumeomba, afu matokeo yake mambo yanakuwa mengi, watu wanadhani tumewaletea hela za kula. Watu mnawaza kununua mabaiskeli, bajaji, boda boda kupitia hela za hapa. Kwa hiyo tunachukua hatua. Yule bwana Hamisi kwa wewe ndo kamati ya manunuzi.
Nipo.
Chama cha Mapinduzi ndo chama chenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Anayetaka anywe sumu. Kunywa sumu ufe. Kwa sababu sisi tunachohitaji ni kwamba huyu anasimamia vizuri, alafu leo hii mnamtoa kwa sababu ni mdomo sana, apiga piga kelele. Anapiga kelele kwa sababu hawa watu mimi nawafahamu, mimi nimekaa nao kule. Mimi nimekaa pale Katavi na Kigoma, ni hapa na hapa tu. Wao kazi yao ni kuongea ukweli. Kwa hiyo kama unavyomuona huyu ndio hivyo, mkweli tu. Hata mkichukia. Lakini tunachohitaji sisi kituo hiki kijengwe. Na hizo hela milioni hizo na walkway lazima muangalie namna ya kuziweka. Kwa hiyo tutafuatilia haya yote kuhakikisha kwamba hichi kituo kinafanya kazi. Lakini waombe kamati, msikubali kupitisha vitu ambavyo wamekaa watu huko baa wanapanga, wewe bana ndio tunakupa kazi ya kuleta nondo, wewe ndio tunakupa kazi ya saruji. Jengo lile mnaendelea nalo, simeliona? Kuna bati pale, kuna madirisha aluminium pale, pale kuna gypsum board, kuna taa, kuna vifaa vya umeme ambavyo vina hela nyingi sana. Kuweni makini sana. Na engineer, wewe ndio engineer umesomea nini?
Civil engineering.
Civil engineering. Level gani? Diploma. Hivi kwa hatuna engineer kabisa wenye degree?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaye mmoja ambaye ameajiriwa mwaka jana, lakini pia nafanya mpango wa kumwajiri mwingine kwa nafasi tuliyokuwa nayo ili aweze kutusaidia, Engineer Tom.